Wanasiasa wako tayari kuwaambia watu tukaandamane, serikali haitaki, na anajua kwa kuwa serikali haitaki, tukilazimisha tunakwenda kula mkong'oto. Lakini kwa sababu hawana imani na kuwahurumia watu, tunaenda, si hatukubali. Anaamini yeye hatovunjwa mkono, hatogongwa. Hawa wakata akiti ndio watakaoteseka. Nilitoa mfano siku moja, kuna mtu mmoja katika wanasiasa wakubwa alipigwa risasi katika nchi hii. Alitibiwa wapi? Ulaya, kama mnamkumbuka, maarufu. Alitibiwa wapi? Liko kapata matatizo ya macho, kenda KCMC Moshi, na aliporudi ya kuona tena mpaka anakufa. Sisi akitupata matatizo tutakwenda Moi. Mawe ya mzani badala ya kupima unga yatafungwa kwenye miguu yetu. Tutabinuka kaa tunabinuka tiktaka. Wenzetu Ulaya, kwa sababu wana akili sana ya kutafuta hela, lakini hawana imani ya kujali watu. Na imani tupo baadhi yetu hapa wanasiasa, tuangalie maslahi ya watu kulikoni kuangalia maslahi yetu binafsi. Imamu Ahmad bin Hanbal mara moja alipata kusema, lau kana lana du'aun mustajab la da'auna bisultan. Laiti Allah angetubariki tukawa na uwezo wa kuomba dua automatically ikakubalika, basi watu wa kwanza kuwaombea ingekuwa viongozi. Lakini kwa sababu watu wa leo wana akili nyingi bila ya imani, viongozi ndio wa kwanza kulaaniwa. Akili zilizokosa nini? Imani. Ukiwa na imani unaamini nchi wakilaanika viongozi hakuna atakayepona. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju. Huwezi kuona kivuli cha mti kimenyoka ikiwa mti wenyewe umepinda pinda. Kivuli huakisi kile kitu husika. Kilichonyoka kivuli kitanyoka, kilichopinda mti utapinda. Nchi hii wakilaanika viongozi, mjue ni ishara ya kulaanika nchi. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Mnapowaona watu mnaowategemea katika sekta ya dini, katika sekta ya kisiasa na utawala wanakwenda hovyo, mjue dalili nchi yenu inaenda kulaanika. Ni dalili nchi inakwenda kulaanika. Kwa ni lazima ifike wakati wanasiasa na ninyi muihurumie nchi, nyinyi mtakufa. Imamu sahaba wa Bwana Mtume Abdullah ibn Mas'ud mara moja alionwa anaatikiza miche ya mitende wa qadih dauda badhaharo. Kashakuwa mtu mzima ana kibiongo namna hii, anaatikiza mite ya mtende. Wajukuu na watoto wakamcheka. Mtende si kama mnazi au zaidi ya mnazi? We mzee hapo ulipo unaatikiza mitende unavuna lini? Akacheka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Aliwaambiaje? Gharasu fa akalna wa naghrisu liyakulu. Wazee nyuma waliatikiza mitende, sisi tukaja tukala, na sisi tuna wajibu wa kuatikiza vizazi vije kula. Sisi tunaiharibu nchi tukiondoka, watoto wetu tunawaacha kwenye Tanzania gani? Tunapoondoka sisi kuna watu tunawaachia nchi. Wewe ukikaa kwenye kitu ukifanya kazi ya kuiba tu, ujue unakuja kuwaweka kwenye nchi mbovu watoto wako. Maana kuna mtu ukimweka akiwa mkuu wa wilaya tu mtakoma. Zitaongezwa sifuri mpaka mtashika adabu. Kumbe dua ipo kumwomba Mwenyezi Mungu viongozi, Mungu awafungue macho waone wasanii, alafu wanafanya exchange. Basi sio kuilani nchi. Na Waislamu na sisi kwa nafasi zetu, kila mmoja kwenye nafasi yake hakikishe anawatumia watu kwa mujibu wa vipawa vyao. Wataalamu wa mambo fulani watumike kwenye ofisi zetu za Kiislamu. Hakuna sababu ya kujaza madarueshi tu.
Ofisi zinahitaji kutenda. Hatukwenda kuzikili pale wala hatukwenda kutamayuli dufu. Asiteuliwe mtu kwenye nafasi kwa sababu bingwa wa kutamayuli dufu. Watu wakafanye kazi, na tuhakikishe tunawaweka watu kwa sifa, sio kwa makoo. Unaangalia huyu nimetoka naye pamoja nyumbani Rufiji, Nyambwanda, hakuna habari hiyo. Nendeni mkauze miogo kwenu. Unamuona mtu anapata nafasi anarundika watu wa kwao tu, na pengine sifa hawana. Ukimtazama mtu huyu kaja kufanya nini, anafanya nini, unashangaa hata kinachomweka katika ile ofisi. Yeye mwenyewe hajijui yeye nani. Mvua yenyewe shitulia Kaisari. Kwa hiyo nawaomba Waislamu tuanze sisi, tuoneshe mfano, kwa sababu kitabu chetu kina kila kitu. Ukitaka kufanya jambo, Mtume anasema likague kwanza, majibu yake mwisho. Ukiona mbele kutamu, jambo hilo liendee. Ukiona mbele kuna shida, achana nalo. Na hiyo ndiyo Qur'ani. Yaani Mtume ameeleza Qur'ani inavyotaka. Mungu alileta majibu baada ya kuona vichwa vya watu havielewi, lakini kwa ishara ile ilito, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru minna. Maisha ni mahesabu. Mungu anasema watu wanakuuliza sana kuhusu pombe na kamari. Tunatofautiana kwenye dini na serikali. Serikali ina pombe halali na pombe haramu. Sisi kila inaitwa pombe haramu. Ili iwe halali serikalini lipa kodi halali. Kama ilipiwi kodi hiyo haramu. Ikikubalika tu kalipe. Lakini sisi kwenye dini pombe ni haramu. Na kwa sababu ya aya hii, faida zinazopatikana kwenye pombe ni nyingi, ni kidogo mno kulikoni hasara. Fanya mahesabu mwenyewe bila kutafuta profesa. Ndani ya mwaka mmoja watu wangapi wanakufa sababu pombe? Alafu nisaidie mtu mmoja gharama yake ni kiasi gani, ili tupate kufanya majumuisho. Mwaka mmoja wanakufa watu wangapi sababu yake pombe? Ndani ya mwaka mmoja magari mangapi yanapata ajali sababu pombe? Ndani ya mwaka mmoja watu wangapi wanapata vilema sababu pombe? Maana dereva huku kalewa, kule yuko mzima, anamkwepa ndo anaenda huko huko, yuko tungi lake. Ukifanya mahesabu asubuhi kuna viwanda vimepoteza utendaji vingapi sababu pombe? Alafu niambie kwa mwaka nchi inapata faida kiasi gani? Haya ukiangalia, Mtume aliambiwa na Mungu awaambie watu faida mnazozipata kwenye pombe na kamari ni kubwa, lakini hasara zake ni kubwa zaidi. Maana yake utaacha kilicho kikubwa zaidi ufanye chenye kikubwa kidogo, itakuwa shida. Kwa sisi Waislamu tuhakikishe kwamba utendaji wetu unakuwa sawasawa na tunaweka watu kwenye nafasi. Mara nyingi hupenda kusema kama hakuna haina shida. Mzee wa Tabora tutampa nafasi ya kuadhini, lakini kama kuna vijana wapo, mzee tusubiri, beba sanduku la sadaka, wacha vijana waadhini. Using'ang'anie kwenda kuadhini mzee, sauti kama unaimba deda, haieleweki, ni msoropa, haiwezekani. Kama kuna vijana mzee tusubiri. Fujo nyingine Waislamu tunajitia aibu wenyewe.